Sababu umepingana na Mungu. Kiburi ni chukizo kwa Bwana. Kiburi ni chukizo kwa Mungu. Jamani, Yesu asifiwe. 23:12. Hii mistari mingine hii taisoma siku nyingine. Mathayo 23:12. Anasema hivi: na yeye na yeyote atakayejikweza, huyu ni Yesu najua anasema, na yeyote atakayejikweza ataziriwa, na yeyote atakayejiziri atakwezwa. Kukwezwa maana yake kuinuliwa, na kuziriwa maana yake kushushwa. Kujiziri maana yake kushuka, sio kujizila, kujiziri, kushuka. Yeyote atakayejiziri, atakayeshuka kwa Mungu, Mungu atamuinua. Na Mungu akisema amesema, hajawahi kujipinga. Mungu akisema amesema. Yeyote atakayeshuka atainuliwa, na yeyote atakayejikweza atashushwa. Kwa sababu baba yao wote wenye viburi ni shetani. Na babao shetani alishushwa. Matokeo ni ya baba yao yule yule aliyepigwa pigo. Kwa hiyo mwenye kiburi yoyote, pigo ni lile lile, ni kushushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ya mbinguni inahitaji kunyenyekea. Safari ya mbinguni inahitaji kumtii Mungu. Safari ya mbinguni inahitaji kufanya yale Mungu ameagiza. Safari ya mbinguni inahitaji kufuata Bwana anachosema. Safari ya mbinguni inahitaji kushuka. Safari ya mbinguni haihitaji watu wa mwilini. Safari ya mbinguni haihitaji watu wenye maneno mengi. Haihitaji watu wenye kashfa. Haihitaji watu wa maili sana kutukana. Haihitaji watu hao. Haihitaji watu walio maili sana kujitetea. Haihitaji. Inahitaji wanyenyekevu. Anasema akawa mtii, anainama na akaenda kama kondoo aendaye machinjioni. Yeye mwenyewe ni mnyenyekevu, na ndio maana anaitwa mwana kondoo, kondoo aliyeinama, amenyenyekea mbele za Mungu na mapenzi ya Bwana akayaacha yapite. Anasema Baba, ikiwezekana mapenzi yako na yatimie. Ikiwezekana, ikiwezekana, sio lazima sana, sio lazima kikombe tu kiniepuke, lakini mapenzi yako Bwana na yatimie. Ni kweli ni maumivu, ni kweli kuzitenda sheria zako Bwana inahitaji kujitoa, lakini Baba naomba neema, naomba
Uniwezeshe, sitakaidi juu ya haya niliyoagizwa, nitatembea ambayo Bwana ameyasema.
Jamani, haleluya.
Yako mengi Mungu ametuagiza, yako mengi Mungu ametuandikia, yako mengi Mungu ameyatoa kama maonyo katika madhabahu, lakini kuna watu wanakaidi kila inavyoitwa na wameshindwa kunyenyekea. Majira ambapo Mungu anakudharau usishangae. Majira ambapo Mungu anafunua mambo usishangae. Majira ambapo mambo na mapigo yanatokea kwenye maisha yako usishangae, kwa sababu majira Bwana anakuelekeza ulikaidi. Majira Mungu amekwambia mwanangu tembea, nyenyekea, ulikaidi. Majira ambapo Mungu alileta sauti yake tena ya upole kupitia mtumishi wake pasipo na kukaribia, wewe ulikaidi. Akatuma wajumbe, mjumbe wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wewe ukakaidi. Majira ya Bwana ambapo atakuwa na kufunua na kukuondoa usishangae.
Jamani, haleluya.
Mungu ni wa rehema mno na wa huruma, lakini kwa nini atangaze vita na wenye viburi? Kwa nini atangaze vita na wenye viburi? Hivi unajiuliza? Na nimesema mtu mwenye kiburi ni kaidi. Mtu mwenye kiburi anaweza akaja kila Jumapili ametufanya tupige mark time kila Naomba usimame. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and